Well, baada ya ukimya wa muda mrefu wa mtu mzima Profesa Jay kwenye masuala yake of course ya kisiasa. Of course tunafahamu kwamba Profesa Jay alishawahi kuwa ni mbunge wa Mikumi kule. Yes, so baada ya kupata matatizo, lakini before tunakumbuka 2020 pale alishindwa uchaguzi, so akawa amerudi kwenye maisha yake ya kawaida and then akaja akapata matatizo hivyo kuugua and all that. Lakini this time around the good news ni kwamba Profesa Jay amerudi kwenye siasa rasmi, so tumtegemee pale 2025 mwakani kwamba atakuwepo katika uchaguzi na atakuwepo katika kupigania kulirudisha ya jimbo lake la Mikumi. Yes, Mikumi stand up. And another good news ni kwamba siku ya jana alishiriki katika ufunguzi wa of course uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tunafahamu uchaguzi huu unaenda kufanyika pale siku ya tarehe 27 mwezi huu hapa wa 11. So huyu hapa ni Profesa Jay, of course nataka umsikilize and then niambie comment yako kuhusiana na Mungu. Yes. Angalia hizi ups and downs ambazo Profesa Jay amezipitia, lakini sasa hivi he's backing strong na tunamuona tena mpaka kwenye, ukiachana na mambo yake ya foundation yake and all that, amerudi pia rasmi kwenye siasa. Sio, unanielewa? So sio kitu kirahisi kwa sababu tulishasikia habari zake za kufariki mara kadhaa. Na yeye mwenyewe kupitia katika akaunti yake ya Instagram baada ya kushare hiyo video aliandika, leo tumezindua kampeni zetu za uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye kata ya Mikumi na kata ya Ruaha. Leo moto umeungua na maji yameloa mpaka kieleweke. Akawa ameweka emoji za moto nyingi nyingi kweli kweli. So I just really need to read your comments kuhusiana na hili. Niambie hapo sehemu ya comments. Mimi naitwa Zakusha de la Cruz na hii ni B Plus Trending.
Bwana, tuendelee ama tusiendelee? Awali yoyote, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa Ruaha leo, lakini nawashukuru sana wanawema wa Ruaha kwa kuniombea na